Mtazamaji, masaa machache baada ya muungano wa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, nikimaanisha Raila Amolo Odinga, kuweza kuandikia mahakama ya jinai ukipenda ICC barua ya kuweza kuiomba ije hapa nchini kuweza kuangalia machafuko ambayo yanaendelea hapa nchini, ambapo maafisa wa polisi wanawachinja wa Kenya, wanawaua wa Kenya kipindi ambapo wanaandamana, wanawaua wa Kenya upande wa Kisumu pamoja na Siaya, Homa Bay counties. Mahakama hiyo ya jinai imeweza kureply, imeweza kurespond, imeweza kujibu maombi yake Raila Amolo Odinga. Je, mahakama hiyo imeweza kusema nini? Kumbuka kwamba barua iliweza kuandikwa mnamo siku ya Jumapili na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya mambo kuchacha hapa nchini, maafisa wanawatwanga wa Kenya vibaya sana, maafisa wanawaua watu upande wa Kisumu, Siaya pamoja na Homa Bay. Inaonyesha kwamba ni yale mauaji ya kimbari ukipenda genocide yameweza kurejea hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde jinsi tu yanavyochipuka ili unayapata kwa utaratibu kabisa. Jina langu ni Mr. Goit. Ombi langu mtazamaji ni kwamba kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza subscription, yani uweze kusubscribe kisha uweze kubonyeza kengele ama ukipenda uweze kuturn on notification bell. Alafu mtazamaji unaweza ukalike video kisha unaweza ukashare ukipendezwa. Ukiendelea kucomment mtazamaji, ningependa kuweza kujua mkoa wako ambao unatoka. Ikiwa upo hapa ndani ya +254 tuambie mkoa wako, alafu maybe unaweza ukatuambia gatuzi lako ama ukipenda county, ama kama uko nje ya taifa la Kenya tafadhali tuambie unatupata kutoka eneo gani. Karibu tuweze kuendelea mbele. Mtazamaji, baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuandikia mahakama ya kimataifa ukipenda ICC barua ya kuweza kuiomba kuanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa wake Rais William Samoei Ruto pamoja na wajumbe fulani ama ukipenda wabunge fulani kwenye serikali ya Bwana Ruto, baada ya kusemekana kwamba wanawachochea maafisa wa polisi kuweza kuwaua wa Kenya kipindi ambapo wanaandamana. Mahakama hiyo ya ICC imeweza kujibu ama imeweza kurespond kwa barua ambayo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuiandika mnamo siku ya Jumamosi. Kumbuka kwamba wakili wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye anafahamika kama Paul Mwangi alikuwa ameiandikia mahakama hiyo ya jinai barua ya kuweza kuitisha msaada wa dharura hapa nchini kwa sababu jinsi ambavyo mambo yameanza, utawala wa kiimla umeweza kurejea. Umeweza kuona mtazamaji, tukiweza kuangalia jinsi ambavyo chapisho limeweza kutolewa, ukiweza kuangalia hapo mtazamaji, ICC response after Azimio sent a petition against Ruto's government on police brutality. Yaani mahakama ya jinai yajibu kesi ambayo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaongozwa naye kinara Raila Amolo Odinga waliweza kuomba mahakama hiyo iweze kuja hapa nchini na kuweza kuanzisha uchunguzi. Je, Ruto ataweza kuelekea mahakama ya ICC kwa mara ya pili? International Criminal Court has responded to the petition filed by opposition camp calling for close monitoring of claims of police brutality during protests. Mahakama hiyo imeweza kujibu waraka ambao Azimio waliweza kuandika wakiomba kwamba waweze kuangalia jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanawatwanga wa Kenya kabla ya ICC. Kumbuka kwamba awali UN ama ukipenda United Nations iliweza kuonya utawala wa Bwana Ruto dhidi ya kutumia nguvu zaidi.
Wakaweza kuambia kwamba Wakenya wanao uhuru wa kuweza kuandamana. Lakini kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuandika barua kuelekea ICC, kisha wakaweza kutoa ripoti jinsi ambavyo Wakenya wanauawa upande wa Kisumu, kuna kiranja wa wengi bungeni ambaye ni mbunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wah ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba huo ni uchochezi. Uchochezi gani kipindi ambapo watu wanauawa? Mtazamaji, nataka uniambie kama hawa wabunge wa Kenya Kwanza wanawajali wa Kenya. Watu wanauawa Kisumu, lakini Azimio wakijitokeza kusema kwamba watu wanauawa na operation hiyo ya kuwaua watu inafaa kusimama, na wakaweza kuitisha ICC kuweza kuingilia kati. Kimani Ichung'wah ameweza kusema kwamba huo ni uchochezi. Hawa wabunge wanajali wa Kenya? The Office of the Prosecutor of ICC has confirmed to have received the receipt of the petition by Azimio la Umoja wa Kenya to investigate the conduct of police during their anti-governmental protests. The court will now check on Azimio petition before sending a response letter. Umeweza kuona mtazamaji, afisi ya mwendesha mashtaka wa ICC ameweza kuidhinisha kwamba ameweza kupokea barua ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, barua ambayo inawaomba kwamba waweze kuingilia kati hapa nchini machafuko ambayo yanaendelea ama yanaendeshwa na utawala wake Rais William Samoei Ruto. Afisi hiyo sasa hivi wameweza kusema kwamba wataketi chini waweze kuangalia maombi ya muungano wa Azimio, kisha waweze kutumia muungano wa Azimio barua ama waweze kutumia serikali barua jinsi ambavyo watakuwa wanajibu. Umeweza kuona mtazamaji, chapisho hili la kuweza kujibu ama chapisho hili la mahakama ya ICC kuweza kujibu barua ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya limeweza kutolewa na kituo cha Tuko News hapa nchini, chapisho ambalo liliweza kusoma kwamba Nairobi, the Office of the Prosecutor at the International Criminal Court ICC has confirmed the receipt of the petition by Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party to investigate the conduct of the police during their anti-governmental protests. Umeweza kuona mtazamaji, umeweza kuelewa kwamba ICC imeweza kujibu, yani imeweza kupokea barua hiyo na wameweza kuambia muungano wa Azimio, tumeweza kupokea barua yenu. Sasa kitu kilioko tupee siku mbili tatu tuweze kupitia barua yenu, kisha tuweze kuwapea matokeo ama tuweze kuwapea mwelekeo kabambe. Barua hii mtazamaji ya kutuma kuelekea ICC inakuja kipindi ambapo tena muungano wa Azimio wameweza kupangiwa kufanya maandamano mnamo siku ya Jumatano. Kama leo ni tarehe 24, Jumanne tarehe 25. Kwa hivyo Jumatano tarehe 26 watakuwa barabarani kuweza kuendelea kudemonstrate against high taxation, against high cost of living, against police brutality. Umeweza kuona mtazamaji, Lawyer Paul Mwangi had confirmed that they filed a complaint on police brutality to ICC. Niliweza kukwambia wakili Paul Mwangi ndiye wakili wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kando na Danstan Omari pamoja na wengine, wakili ambaye anasimamia masuala ya kuweza kutuma barua kuelekea ICC ili kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata haki. Umeweza kuona mtazamaji, the Azimio la Umoja wa Kenya said to have requested the involvement of the International Criminal Court, ukipenda ICC, to address the alleged cases of police brutality that occurred during the Azimio la Umoja wa Kenya anti-governmental protest. This protest commenced on Sabasaba Day. Unakumbuka mtazamaji, kuna Wakenya ambao wameweza kuuawa wengi kabisa, wengine imeweza kuwalazimu kuweza kukaa amputated ama ukipenda wameweza kukatwa miguu kutokana na majeraha mabaya ambayo waliweza kupata ya risasi. Kama kuna Mkenya mmoja upande wa Siaya County ambaye aliweza kugongwa risasi kwenye muundi wa mguu, Muundi wa mguu ni ile sehemu unapata kwamba huu ni mguu kabla hujaweza kufika upande wa unyayo ama ukipenda wayo. Kuna hii sehemu unajua hapa ni kwa inaitwaje patella kwa kizungu, kwa Kiswahili sijaweza kujua inaitwa patella. Then hapa hivi kuna muundi. So huu mfupa ambao uko hapa hivyo, huo ndio muundi wa mguu. Aliweza kupigwa risasi hapo, so huu mfupa ukaweza kufunjika, kitu ambacho kiliweza kusababisha maafisa wa afya wakaweza kumkata Mkenya huyo mguu. Mtazamaji, umeweza kuona. So kitu ambacho kimeweza kusababisha Azimio kuweza kuitisha msaada kutoka katika mahakama ya jinai ICC. Earlier, Deputy President Rigathi Gachagua said protesters taking part in the anti-governmental demonstrations are the ones inviting the police to take them head on in the streets. Gachagua ambaye anapenda kuropokwa. By the way, mtazamaji, kabla hatujaweza kuona mbali, Gachagua aliweza kutoka hapa nchini akaweza kuelekea Italy. Akaweza kuelekea Italy kwenye summit ama ukipenda kongamano la kuweza kuzungumzia masuala ya chakula duniani. Sijui ataenda kuzungumzia masuala ya moshere na nyama, kwa sababu unaelewa kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba iwapo Bwana Ruto ataweza kushinda uchaguzi, wale watu ambao wanakuwa karibu ama wale watu ambao wanaishi karibu na State Lodge ya Sagana upande wa Gikuyu wataweza kupikiwa moshere, waweze kupikiwa na nyama. Hatujui kama ataenda kuzungumzia masuala ya nyama Italy pamoja na moshere. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Umeweza kusikia Bwana Gachagua jinsi ambavyo yeye anapenda kuropokwa. Ameweza kusema kwamba waandamanaji ambao wanaandamana kwa barabara ndio wanachangia, ndio wanachochea maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu zaidi. Anasema kwamba iwapo Wakenya wataweza kusalia kwa nyumba, maafisa wa polisi hawataweza kuwapiga risasi. Kitu ambacho wanamaanisha ni gani, mtazamaji? Ni wananchi hawana uhuru wa kuweza kuandamana. Umeweza kuona kitu ambacho Bwana Gachagua anaendeleza. Anasema kwamba wananchi hawana uhuru wa kuandamana, hivyo basi wasiingie kwa barabara kuandamana. Ishara kwamba utawala wa kiimla, utawala wa kimabavu upo hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji, according to DP Gachagua, if nobody takes to the streets to picket, then the police will stay in their stations and they will not have to engage them in running battles. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea, ishara kwamba Bwana Gachagua anasema kwamba maafisa wa polisi, yani wananchi hawana uhuru wa kuandamana hapa nchini. Iwapo hawataweza kutoka kwa majumba yao kuweza kwenda kuandamana, maafisa wa polisi hawatawapiga risasi. Kwa hivyo ana encourage watu waendelee kuuliwa kwa sababu wanatoka kwa nyumba zao kwenda kuandamana. Na cha kushangaa, hivi juzi katika siku mbili tatu hivi tumeweza kuona Bwana Ruto akipongeza maafisa wa polisi kwa kazi nzuri. Umeweza kuona anawapongeza kwamba wamefanya kazi nzuri kipindi ambapo watu wanauawa hapa nchini, kipindi ambapo watu upande wa Kisumu wanauawa, kipindi ambapo watu Homa Bay wanauawa, kipindi ambapo watu Siaya wanauawa. Ruto ambaye ni president ambaye anafaa kuleta amani anasema kwamba maafisa wa polisi wameweza kufanya kazi njema. Umeweza kuona yeye ni muuaji. Siogopi kusema hivyo. Mbona basi anasema eti kwamba maafisa wa polisi wameweza kufanya kazi njema kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuangamizwa? President William Samoei Ruto on his part also stated that nobody will be allowed to perpetrate impunity in the country. Umeweza kusikia eti hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kuweza kuleta machafuko hapa nchini. Kwani machafuko ambayo maafisa wa polisi wanaleta hapa nchini ni gani? Machafuko ambayo maafisa wa polisi wanaleta hapa nchini ni gani ya kuweza kuwaua Wakenya? And in fact, mtazamaji, ukiweza kuona ameweza kuwapongeza maafisa wa polisi, don't expect kama atakuja kupunguza gharama ya maisha, atakuja kupunguza taxes, atakuja kutafuta, atakuja kupeana kazi kwa vijana, kwa sababu Wakenya wanaandamana kwa haya masuala matatu. Unaweza kuona cost of living, high taxation and job opportunities plus na Kuweza kufunguliwa kwa servers. Usitarajie haya mambo yaweze kutekelezwa. Umeweza kuona napongeza maafisa wa polisi. Kwa sababu gani, mtazamaji, nasema kwamba masuala haya hayawezi yakatekelezwa? Kwa sababu tayari Bwana Ruto ameanza kampeni za mwaka 2027. Kwa nini? Siku hizi huwa anatembea kwa kila kaunti. Mara unasikia yuko Kisii, Isiolo, Meru, Murang'a, anatembea kwa kila kaunti na anapiga kampeni akiwa ananyoshia kidole cha lawama muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Je, atakuja kufanya kazi lini? Don't expect masuala ya muhimu kama cost of living kuweza kureduce hivi karibuni. Je, maoni yako ni yepi baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kufikisha kesi katika mahakama ya ICC, kuweza kuiomba mahakama hiyo kuweza kuingia hapa nchini ili kuweza kuangalia masuala ya mauaji ambayo yanaendelezwa hapa nchini? Na barua hii kuelekea kwa muungano, yani kwa mahakama ya ICC, na kuja kipindi ambapo tarehe 26 muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wamepangiwa kuweza kuandamana. Je, maoni yako ni yepi baada ya ICC kuweza kujibu kwamba wameweza kuipokea barua ya Azimio la Umoja wa Kenya na sasa hivi wanataka kuipitia kisha waweze kutoa mwelekeo? Je, wewe unaona kwamba haki itaweza kupatikana kutoka ICC? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit. Natumai kwamba umeweza kuamka salama. Leo ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 24 mwezi ni wa 7 mwaka 2023. Siku nazo zinazidi kukimbia zaidi. Na kutakia siku njema na kutakia wiki ambayo iko na fanaka. Tafadhali take care. I need you, your kids needs you more. Umeweza kuona katika taifa ambalo tunaishi watu wanachinjwa, watu wanauawa kama Kisumu. So take care my viewer. Take care my viewers. I need you, your kids need you, needs you, your family needs you more. Bye bye. Narejea na mengi.